Habari na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze utabiri wetu kwa kuangalia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini ya bahari ya Hindi, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo. Vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa kusini wa bahari ya Hindi, ukanda wa ziwa Tanganyika pamoja na ukanda wa ziwa Nyasa. Wakazi wa maeneo hayo mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Pwani ya kaskazini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini. Na kwa upande wa ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Leo usiku ngurumo za radi zinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kagera na maeneo mengine ya nchi yanatarajiwa kuwa katika hali ya ukavu, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa ni nyuzi joto 6 katika baadhi ya mkoa wa Mbeya. Kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yenye miinuko ya mkoa wa Kilimanjaro pamoja na Arusha, maeneo ya mkoa wa Tanga, kisiwa cha Pemba, kisiwa cha Unguja, maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa siku 4 zijazo. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noeli Mlay na kutakia usiku mwema.